Ilikuwa ni story kubwa sana baada ya hii submarine ya OCEAN Gate kupotea chini ya maji wakiwa kwenye safari yao ya kwenda kutazama mabaki ya ile meli ya the Titanic. Well, hii story inazidi kudevelop. This time ni director wa filamu ya Titanic, namzungumzia James Cameron, amekanusha uvumi kwamba anatayarisha filamu kuhusu OCEAN Gate submarine. Kama mnakumbuka, hii ni submarine ambayo ilipata hitilafu na kusababisha vifo vya watu watano ambao walikuwa wakienda kutalii chini ya maji kwa ajili ya kuangalia yale mabaki ya meli ya Titanic. Ilikuwa ni June tarehe 18, 2023. Well, James Cameron ambaye ni mtaalamu wa muda mrefu kwenye safari za chini ya maji za kwenda kutazama mabaki ya the Titanic amesema, sipendi kujibu uvumi unaokera kwenye vyombo vya habari kama kawaida, lakini nahitaji sasa kusema sipo kwenye mazungumzo kuhusu filamu ya OCEAN Gate wala sitawahi kuwa au kufanya filamu hiyo. Yalikuwa ni maneno machache kutoka kwa director maarufu duniani wa filamu, director mahiri wa filamu duniani James Cameron, ambaye pia ana experience ya kutosha ya kufanya safari nyingi chini ya maji kwenda kuangalia mabaki ya the Titanic. Baada ya kauli hii sasa, pakawa na comments kibao kwenye blogs nchini Marekani zikitaka James Cameron atengeneze filamu kuhusu OCEAN Gate submarine na jinsi ambavyo hiyo ajali ilitokea na ni kitu gani ambacho kimetokea, na sababu zao za msingi za ni kwa nini wanataka James Cameron atengeneze hii filamu ni kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba kwa sababu wale ambao walienda kutazama yale mabaki ya Titanic na kupata ajali hiyo na kupoteza maisha yao walikuwa ni watu matajiri sana. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimefichwa na vyombo vya habari. Kuna story ambayo ipo behind the real story na vyombo vya habari havijaiweka wazi hiyo story. So wanataka James Cameron kama director ambaye yuko huru kuandika story yake ambaye anataka kuiandika kuhusu kitu ambacho kimetokea, aandike hiyo story na aiweke kwenye filamu ili watu waweze kuona ukweli ni kitu gani ambacho kilitokea. Wewe kama mtu ambaye ulifuatilia hii habari, are you interested kuona filamu kuhusiana na OCEAN Gate submarine?